URUSI yasema imekidhibiti kijiji kimoja karibu na Bakhmut. Vikosi vya Urusi vimesema vimekiteka kijiji kimoja kilichopo magharibi mwa mji wa Bakhmut nchini Ukraine, mji ambao Moscow iliudhibiti takriban miezi 10 iliyopita katika makabiliano makali na vikosi vya Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi katika taarifa yake imesema kuwa kijiji cha Krasnoye katika eneo la Donetsk kimekombolewa. Katika wiki za hivi karibuni, vikosi hivyo vya Urusi vimedai kuchukua udhibiti wa maeneo kadhaa yaliyo katika mstari wa mbele wa uwanja wa vita, katika wakati ambao jeshi la Ukraine lilikabiliwa na uhaba mkubwa wa askari na silaha. Mwezi uliopita vikosi vya Urusi viliuteka mji wa kimkakati wa Avdiivka karibu na mkoa mwingine wa Ukraine unaodhibitiwa na Urusi wa Donetsk. Ushindi ambao ulipongezwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin, akisema ushindi huo unaashiria vikosi vyake vimerejea katika uwezo wa kufanya mashambulizi. Vile vile, Russia yasema Umoja wa Ulaya unahusika na mashambulizi ya kigaidi ya Ukraine dhidi ya Warusi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia Maria Zakharova amesema kuwa mipango ya Umoja wa Ulaya ya kutenga euro bilioni 50 kama msaada wa kifedha na kiuchumi kwa ajili ya Ukraine haitauokoa utawala wa kinazi huko Kiev. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia amesema kuwa uongozi wa Umoja wa Ulaya unaoipatia Ukraine silaha na kuichochea kutekeleza uhalifu lazima ubebe dhima sawa na uongozi wa Ukraine kwa vitendo vya kigaidi vinavyofanywa dhidi ya raia wa Russia. Zakharova amesema katika maoni yaliyochapishwa kwenye tovuti rasmi ya wizara hiyo kwamba kwa msukumo wa Magharibi, wa Ukraine hawasiti kufanya vitendo vya kigaidi dhidi ya miundombinu ya kiraia na wakazi wenye amani katika miji ya Russia. Ameongeza kuwa uongozi wa sasa wa Umoja wa Ulaya na nchi wanachama wake ambazo hutoa misaada ya silaha kwa Kiev na kuichochea kufanya uhalifu wa kimataifa unapaswa kubeba majukumu na kuwajibishwa pamoja na Ukraine kwa vitendo hivyo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia amesisitiza kuwa mipango ya Umoja wa Ulaya ya kutenga euro bilioni 50 za msaada wa kifedha na kiuchumi kwa Ukraine haitauokoa utawala wa kinazi wa Kiev. Ukraine imepokea msaada mkubwa wa kifedha na kijeshi kutoka nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani, Uingereza na nchi kubwa za Ulaya. Hiyo ni tangu kuanza vita baina ya nchi hiyo na Russia. Vile vile, kamanda wa kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM Jenerali Michael Kurilla amebainisha wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa ushirikiano kati ya Iran, China na Russia na kudai kuwa ushirikiano wa nchi hizo utakuwa na matokeo mabaya ya kimataifa. Amesema hayo kwenye kikao cha kamati ya majeshi ya Baraza la Wawakilishi la Marekani. Alisema Iran, Russia na China zinazidi kuimarisha uhusiano wao. Alidai kuwa kwa pamoja Iran, Russia na China zinaimarisha uhusiano wao na kuendeleza mazingira yenye kuibua machafuko kwa maslahi yao. Vile vile amezungumzia uwezo wa Iran wa kuzalisha ndege zisizo na rubani na kusafirisha mafuta ghafi licha ya vikwazo vya Marekani. Nikimnukuu anasema, tunachokiona ni Iran kuitegemea China na Russia nayo inaitegemea Iran. Aidha amesema Iran inaiuzia China 90% ya mafuta yake yote yaliyowekewa vikwazo na Marekani. Katika miaka hivi karibuni, kufuatia kuimarisha uhusiano wa karibu wa Iran na Russia na China na pia kupanuka kwa ushirikiano kati ya nchi hizo tatu katika mashirika ya kieneo kama vile shirika la ushirikiano la Shanghai na BRICS, watawala wa Marekani wameeleza wasiwasi wao kuhusu uhusiano huo na kuona kuwa ni tishio kwa maslahi yao. Ukweli ni kwamba siasa na mienendo ya kibeberu ya Magharibi, hasa Marekani katika uga wa kimataifa, hususan kwenye eneo la magharibi mwa Asia, na vile vile siasa za uadui za Washington dhidi ya nchi huru au zisizofungamana na upande wowote kama vile Iran na Russia, ni nukta ambayo imepelekea kuimarika jitihada za kuunda kambi kinzani ya kimataifa yenye kufadhilisha maamuzi yanayochukuliwa na nchi kadhaa. Hivyo kuwepo kambi hii inayopinga ubeberu kumepelekea kudidimia zaidi ushawishi wa Marekani duniani. Mwaka 2018, baada ya Marekani kujitoa katika mapatano ya nyuklia ya Iran ya JCPOA, vikwazo dhidi ya Iran viliwekwa tena, na tangu wakati huo vikwazo hivyo vimekuwa vikiongezwa nguvu kwa visingizio mbalimbali. Russia nayo iliwekewa vikwazo vya nchi za Magharibi mwaka 2022 baada ya kuanza operesheni yake ya kijeshi dhidi ya Ukraine. China pia inakabiliwa na vikwazo kutoka kwa Marekani katika masuala ya biashara. Katika hali hiyo, Iran, Russia na China zimepanua uhusiano wao wa kiuchumi, kisiasa na kiusalama na kusisitiza haja ya kuwepo mfumo wa pande nyingi duniani ili kuzuia ubabe na ubeberu wa Marekani. Hivi sasa nchi hizi tatu zimetiliana saini mapatano ya ushirikiano yenye thamani ya mamia mabilioni ya dola. Kutokana na ushirikiano huo, Marekani imeingiwa na wasiwasi mkubwa. Kwa hakika, Marekani iko katika hali maalum ambayo inashuhudia kupungua kwa ushawishi wake katika matukio ya kimataifa Na katika upande wa pili, dunia inashuhudia kuongezeka nguvu na ushawishi chanya wa Iran, Russia na China. Ushawishi wa nchi hizo tatu unaongezeka sambamba na kuundwa makundi mapya ya kiuchumi duniani ambayo yanaashiria kudhoofika madola ya magharibi na kupata nguvu mpya madola ya mashariki. Vile vile, tutizame azimio lililopendekezwa na Marekani la kuunga mkono mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israeli huko Gaza, ambalo limegonga ukuta baada ya kupigiwa kura ya veto na Russia na China ndani ya Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Ni karibu miezi 6 sasa tangu utawala wa Kizayuni unaendelea kufanya mauaji ya umati dhidi ya wanawake, watoto wadogo na raia wa kawaida huko Gaza. Wapalestina waliothibitishwa kuuawa shahidi kutokana na jinai hizo za Israeli hadi hivi sasa ni zaidi ya 33,000. Eneo zima la Gaza limeharibiwa vibaya na mashambulizi hayo ya kikatili ya Wazayuni. Hivi sasa mgogoro mkubwa wa ukanda huo ni janga la kibinadamu linalotokana na njaa, kiu na maradhi ambalo linawatesa watu hao tena ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wakati wananchi wa Gaza wanaishi katika hali nguvu kama hiyo, Marekani bila ya soni imejitokeza na kuwasilisha muswada wa kuendelea kuunga mkono jinai za Israeli. Muswada huo umewasilishwa na Marekani katika hali ambayo hadi hivi sasa Washington imepigia kura ya veto maazimio yote ya kusimamisha mashambulizi huko Gaza. Katika muswada wa Marekani uliopigwa buti, mbali na kuunga mkono jinai za Israeli, ulitaka pia Baraza la Usalama lilaani harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, wakati dunia nzima inaona kuwa ni Israeli ndiyo inayofanya jinai na mauaji ya kutisha dhidi ya Palestina. Linda Thomas Greenfield, mwakilishi wa kudumu wa Marekani ndani ya Umoja Mataifa, amesema haya ni mashambulizi mabaya zaidi kuwahi kufanywa dhidi ya Mayahudi tangu wakati wa Holocaust, lakini hakuna mjumbe wa Baraza la Usalama aliyoko tayari kulaani. Naye Antony John Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani, aliwahi kusema huko nyuma kwamba Taban, sisi tuko pamoja na Israeli na tunalinda haki zake. Kwa kweli, muswada huo wa Marekani kwa upande mmoja ulikuwa unaunga mkono kuendelea jinai na mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israeli dhidi ya Palestina, na kwa upande wa pili, kama ulivyosema wawakilishi wa Russia na China ndani ya Umoja wa Mataifa, ulikuwa umejaa mambo yasiyoeleweka. Kabla ya hapo, nchi ya Kiafrika Algeria, ambayo ni mwanachama asiye wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, iliwasilisha muswada wa kutaka Israeli ikomeshe mara moja mashambulizi yake huko Gaza. Lakini Marekani bila ya haya iliupigia kura ya veto muswada huo na kuukwamisha. Hivi sasa Algeria nayo imeukataa muswada uliowasilishwa na Marekani wa kuunga mkono jinai za utawala wa Kizayuni wa Israeli. Amar Bendjama, balozi wa Algeria ndani ya Umoja wa Mataifa, amesema matini iliyomo kwenye muswada uliopendekezwa na Marekani haitoshi na haiwasaidii chochote wa Palestina ambao hivi sasa wanateseka kwa hali zote kutokana na jinai za Israeli. Ama nukta muhimu ya kuzingatia hapa ni kwamba mwakilishi wa Marekani ndani ya Umoja wa Mataifa anasema kuwa veto za China na Russia dhidi ya muswada wa nchi yake zimetokana na ugomvi na ushindani uliopo baina ya madola makubwa duniani baada ya nchi za Russia, China na wanachama wengine wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuupiga teke muswada mbovu wa Washington. Mwakilishi wa Marekani amesema Russia na China zimekusudia kwa maksudi kuifelisha Marekani. Vile vile bunge la Marekani limepitisha pendekezo la bajeti ya muda ambayo imeidhinisha msaada mpya wa kijeshi kwa utawala wa Kizayuni wa Israeli na kusitisha ufadhili kwa shirika la Umoja Mataifa la wakimbizi wa Kipalestina hadi Machi 2025. Bajeti hiyo ya muda ya dola trilioni 1.2 ambayo imeshasainiwa na Rais wa Marekani Joe Biden haijatenga fungu lolote la msaada wa fedha kwa UN kwa muda wa mwaka mzima, huku kukiwa na wasiwasi mkubwa wa kuzuka baa la njaa katika ukanda wa Gaza. Shirika hilo la Umoja Mataifa lilipoteza mamilioni ya dola za msaada wa kimataifa kupitia kampeni iliyoongozwa na Marekani ya kukatisha misaada hiyo kufuatia madai ya Israeli kwamba baadhi ya wafanyakazi wa UN katika ukanda wa Gaza walihusika kwenye mashambulizi ya Oktoba 7, 2023 yaliyoongozwa na Hamas dhidi ya utawala huo wa Kizayuni. Bajeti ya muda ya serikali ya Marekani iliyonusuru kusimama kwa shughuli za kifedha za serikali na ambayo imeungwa mkono na vyama vyote viwili vya Democrat na Republican imeendelea kudumisha utoaji misaada ya kijeshi kwa utawala wa Kizayuni unaoendesha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa Gaza. Bajeti hiyo ya muda imetenga dola bilioni 3.8 za msaada wa kijeshi kwa ajili ya Israeli kutoka kwenye bajeti yote ya dola bilioni 886 za Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo, Pentagon. Fungu jingine la fedha lililotengwa kwenye bajeti hiyo ya muda ni dola bilioni 95 Zikiwemo dola bilioni 60 kwa ajili ya Ukraine na dola bilioni 14 kwa ajili ya Israeli. Wakati huo huo, seneta wa chama cha Democrat Chris Van Hollen ameandika kwenye mtandao wa X, kama nilivyokwisha eleza mara kadhaa, mtu yeyote aliyehusika katika shambulio la 10/7 lazima awajibishwe. Ndio maana uchunguzi huru unachunguza tuhuma kama hizo dhidi ya wafanyakazi 14 kati ya 13,000 wa UN, lakini hatupaswi kuwaadhibu watu milioni 2 wasio na hatia na wenye njaa kwa vitendo vya watu hao. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.